Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho kinatoka kila siku saa 11. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Na leo tunaendelea na kipindi chetu ambacho nilikipatia jina, somo ambalo nilipatia jina linalosema dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende mbinguni. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende mbinguni. Na leo tupo sehemu ya pili. Wale Waadventista wana matengenezo wa kweli watakuwa watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji. Kusoma Yakobo 1:22. Lakini kabla tujaendelea tupige magoti tuombe. Baba mtakatifu na mfalme unayetawala dunia hii na mbinguni pia, tumeshuka miguuni pako tukijua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi. Mimi na mpendwa mtazamaji na msikilizaji anayenifuatilia hapa Tanzania na nje ya Tanzania, Yesu, tunahitaji ututakase na uweze kutubariki. Tunahitaji utuwezeshe somo hili likawe msaada katika maisha yetu ya kiroho. Tupige hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunahitaji kuamka zaidi, maana ulimwengu unafika mwisho muda sio mrefu. Hali ya dunia inaonyesha kwamba tupo katika dakika za mwisho. Muda sio mrefu mapigo saba ya mwisho yatamwagwa na mlango wa rehema utafungwa kwa wale ambao wamekuwa wakipoteza muda katika mambo ya ulimwengu huu. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi na hujatuacha, katika jina la Yesu, amina. Karibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Leo tupo sehemu ya pili katika kipindi chetu pendwa ambacho kinasema, somo linasema dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo wengi wasiende mbinguni. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wengi wasiende mbinguni. Tutakuwa hapo tukifuatilia habari ya maovu na dhambi hizo ni zipi. Wale Waadventista wana matengenezo wa kweli watakuwa watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Yakobo 1:22. Jambo la kusikitisha ni kwamba watunza Sabato wengi hawataingia mbinguni kwa sababu zifuatazo. Dhambi ya uchoyo.
Na hili nafikiri ndio nataka nilianzie, dhambi ya uchoyo. Kipindi kilichopita nilikusomea kidogo kwa habari ya uchoyo. Nataka leo nianze kabisa mwanzo alafu mpaka tumalize. Tusome. Niliona kwamba shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo na kushika amri za Mungu. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamesinzia. Angezidisha uwezo wake wa miujiza ya uongo, angeweza kuwakamata. Alisema, lakini kundi la watunza Sabato tunawachukia mno. Daima hufanya kazi kinyume chetu na kuwanyang'anya raia wetu ili watunze amri za Mungu tunazozichukia. Nenda mkawafanye wawe watu wanaomiliki mashamba na pesa, waleweshwe na shughuli za maisha. Nenda mkawafanye wale wanaomiliki mashamba na pesa, waleweshwe na shughuli za maisha. Nenda mkawafanye wale wanaomiliki mashamba na pesa, waleweshwe na shughuli za maisha. Kiwa mtavuta upendo wao kwa mambo haya, tayari tutakuwa tumewapata. Wanaweza kuamini wanavyotaka, ila wafanyeni wajali zaidi pesa kuliko ufalme wa Kristo. Wafanyeni wajali zaidi pesa kuliko ufalme wa Kristo. Wa kueneza ukweli tunaochukia. Wekeni ulimwengu mbele yao katika hali ya kuvutia mno, ili waweze kuupenda na kuuabudu. Ni lazima tuweke mali zote katika mamlaka yetu ili tuweze kupata ushindi. Kadiri wafuasi wa Kristo wanavyotoa mali nyingi katika kazi yake, ndivyo wanavyozidi kujeruhi ufalme wetu kwa kuchukua raia wetu. Kadiri wanavyofanya mikutano sehemu mbalimbali, tunakuwa hatarini. Kwa hiyo iweni makini, sababisheni mafarakano na vurugu iwezekanavyo. Ondoeni kabisa upendo wa ndugu kati yao, wakatisheni tamaa na kuvunja moyo watendakazi wao, kwa maana tunawachukia. Wapeni visingizio vinavyokubalika wale walio na mali ili wasije wakaitoa. Ikiwezekana, shirikilieni mambo yote ya pesa na mwaingize watendakazi wao katika uhitaji na taabu. Hili litadhoofisha bidii na juhudi zao. Piganeni kwa kila hatua, fanyeni uchoyo na upendo kwa hazina za dunia kuwa msingi utawalao tabia zao. Kwa kadiri wanavyotawaliwa na tabia hizi za uchoyo, wokovu wa neema vitakuwa mbali, vitakuwa mbali. Nao lundikeni kila aina ya mvuto kuwazunguka na kwa hali na kwa hakika watakuwa wetu, na tutakuwa tumewapata wao tu, bali mvuto wao mbaya hautawavuta wengine kwenda mbinguni. Ikiwa kuna watakao thubutu kutoa, wape umoyo wa kutoa kwa shingo upande, ili wote ili wawatoe kwa kushindana. Niliona kwamba shetani huendesha mipango yake vizuri. Watumishi wa Bwana wanapoandaa mikutano, shetani na malaika zake huwa tayari uwanjani kuzuia mikutano hiyo. Daima huweka maoni katika akili za watu, huwaongoza wengine kwa njia fulani, wengine kwa njia nyingine. Daima hunufaika kwa tabia mbaya za ndugu na dada zetu kwa kuamsha tabia zao mbaya za asili. Kama wakiwa wabinafsi wachoyo, shetani husimama upande wao na kwa nguvu zake zote utafuta kuwaongoza waendeleze dhambi zao zinazowatawala. Ni kwa jinsi gani shetani ameshafaulu katika swala hili la uchoyo? Dhambi ya uchoyo inashika kasi kwa watunza Sabato. Dhambi ya uchoyo imeenea kwa watu wanaojiita ni watunza Sabato, wanajiita ni wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hilo ni moja. Hilo ni moja.
Haya. Kingine tukisoma pia Shuhuda ya 5 ukurasa wa 278 inazungumzia pia kitu fulani hapo. Shuhuda ya 5 ukurasa wa 278. Nataka niwaambie wapendwa, wengi hawataingia mbinguni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu. Yaani shetani anachokifanya sasa hivi anafanya kazi ya kunasa. Akishanasa watu wa Mungu, baadhi ya watu wa Mungu akishawanasa, anajua kwamba hata mvuto wao unaweza ukafanya wengine pia wasiende mbinguni. Nafikiri nimekusomea, umesikiza kwa makini, sitaki niongeze chochote. Sitaki niongeze chochote hapo. Haya, sikiza kwa makini hapa. Haya, sikia kwa makini. Anasema hivi katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 274 paragrafu ya pili. Anasema natamani wengine ambao wamekuwa njia za nuru, ambao mioyo yao imefurahishwa na nuru ya thamani ya ukweli, wameukataa ukweli huo kwa kujifananisha na ulimwengu. Kwa hivyo wamepoteza roho ya kujitoa na nguvu ya ukweli, na wametegemea furaha katika vitu vya dunia visivyo imara. Wako katika hatari kubwa baada ya kufurahi katika nuru kama zamani. Wataachwa kwenye giza kabisa kama wasipoikusanya haraka miale ambayo bado inawaangazia na kurudi kwa Bwana kwa toba na ungamo. Tuko katika siku za ulimwengu, siku za hatari, wakati makosa na udanganyifu vinapovutia watu. Ni nani atakayetuonya ulimwenguni? Ni nani atakayewaonesha njia iliyo bora, isipokuwa wale ambao wamekuwa na nuru ya ukweli, ambao wametakaswa kupitia huo na kuruhusu nuru yao iangaze, ili wengine waone matendo yao mema wamtukuze Mungu. Natamani ningeweza kutia mkazo juu ya hatari yote walionayo ya kuipoteza mbingu. Kujiunga na kanisa ni jambo moja na kuungana na Kristo ni jambo jingine kabisa. Sio majina yote yaliyosajiliwa katika vitabu vya kanisa ambayo yamesajiliwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Wengi ingawa ni waumini wa kweli hawadumu katika uhusiano hai na Kristo. Wamejiandikisha na kuingiza majina yao kwenye daftari, lakini kazi ya ndani ya neema ya haifanyiki mioyoni. Kama matokeo hawana furaha, na kazi ya kumtumikia Mungu wanaifanya kuwa mzigo mzito. Hiyo ndiyo hatari ambayo ipo katika watu wanaojiita kwamba ni Wakristo. Yani anasema nabii kwamba wengi aliwaona kwamba walikuwa wamejiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, lakini kwenye kitabu kile cha Mwanakondoo majina yao yalikuwa hayapo. Majina yao yalikuwa hayafanyi nini? Hayapo. Lakini pia ukisoma Selected Messages kitabu cha pili ukurasa wa 19, hilo pia limeelezwa. Bila kutembea ama kufanyia kazi nuru uliokwisha ipokea. Anasema hivi, bila kufanyia kazi nuru uliyokwisha kuipokea hautaweza kuokolewa. Yaani lazima uifanyie kazi nuru uliyoipokea. Umeambiwa kwamba acha uchoyo, uache uchoyo. Kwa nini tuendelee kuwa nani? Tunafanya masiara kwenye mambo ya kiroho? Kwa nini tusiwe watu wa kweli? Yaani wengi watakuja kujua mambo ya muda umeisha. Anasema dhambi ya tamaa kwa Waadventista, dhambi ya tamaa pia kwa Waadventista imekita mizizi. Yaani Waadventista kwa jina, wana matengenezo kwa jina. Dhambi ya tamaa, jamani, dhambi ya tamaa itafanya wana matengenezo wengi bandia waende kwa shetani. Dhambi ya tamaa itafanya Waadventista bandia wengi waende kuzimu. Naomba tusome kitabu cha Shuhuda ya 4 ukurasa wa 385 paragrafu ya kwanza. Musikize kwa makini ili kwamba uweze kuelewa hiki ambacho kinazungumziwa hapa. Anasema siku kuu ya kwanza kwa hukumu ya Mungu. Ngoja tuanzie 384 paragrafu ya kwanza.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 1896, 879, majira ya saa 8 usiku, Roho wa Bwana alinijilia. Na tazama, nikaona matukio ya usuyo hukumu ijayo. Nikakosa lugha ya kuelezea kwa utoshelevu kuhusu mambo yaliyoonyeshwa mbele yangu, na athari iliyotolewa na mambo hayo yalibaki akilini mwangu. Sikukuu ya kwanza kwa hukumu ya Mungu ilionekana kuwa imewadia. 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele ya kiti cha enzi kikubwa, ambapo juu yake alikuwa ameketi mtu mwenye muonekano mkuu. Vitabu vya mbinguni vilikuwa mbele yake, na juu ya majaliwa ya kila kitabu, majalada ya kila kitabu palikuwa pameandikwa kwa herufi za dhahabu. Juu ya majalada ya kila kitabu palikuwa pameandikwa kwa herufi za dhahabu zikionekana kama mwali wa moto uwakao. Kitabu cha mbinguni, kimoja kati ya vitabu hivi kilichokuwa na majina ya wale wanaodai kuiamini kweli, kikafunguliwa. Ghafla nikapoteza uono kwa mamilioni ya wasiohesabika katika kiti cha enzi, na umakini wangu ukawa kwa wale waliodai kuwa ni watoto wa nuru ya ile kweli. Watu hao walipoitwa mmoja baada ya mwingine na matendo yao mema kuorodheshwa, nyuso zao zingeliangaza kwa furaha takatifu ambayo ingeliakisiwa kila upande. Lakini hili halikuonekana kubaki akilini mwangu kwa msukumo mkubwa. Kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ndani yake zimenakiliwa dhambi za wale wanaokiri kweli. Ndio maana hata kichwa kinasema dhambi zitakazofanya wasabato na matengenezo bandia wasiende mbinguni. Na hapa nabii ameandika kwamba kitabu kingine kifunguliwa ambacho ndani yake zimenakiliwa dhambi za wale wanaokiri ukweli. Yaani dhambi za wale ambao wanajiita ni wana matengenezo wa sabato bandia. Chini ya kichwa kikuu cha ubinafsi imeorodheshwa kila dhambi. Kulikuwa pia na vichwa juu ya kila safu, na chini ya hivi pembeni ya kila jina pameandikwa katika kila safu zake dhambi ndogo. Chini ya kutamani ulionekana uongo, wizi, unyang'anyi, ulaghai na ubinafsi na ubadhirifu. Chini ya tamaa ama ambition kilionekana kiburi na ufujaji wa mali. Wivu ulikuwa juu ya mawazo maovu, husuda na chuki na kutokuwa na kiasi. Na kutokuwa na kiasi. Anasema kutokuwa na kiasi kulikuwa juu ya orodha ndefu ya uhalifu wa kutisha. Uhalifu wafanya nini? Wa kutisha. Anaendelea kusema pia kama vile ulegevu, uzinzi, anasa iliyojawa shauku ya kinyama na kadhalika. Nilipokuwa nikitazama nilijawa na uchungu na kushangaa, nani awezaye kuokoka? Nani ataonekana yu ana haki mbele za Mungu? Nani mwenye mavazi yaliyo safi? Akina nani hawana makosa mbele za Mungu aliye safi na mtakatifu? Haya ni maswali ya kujiuliza. Haya ni maswali ya kufanya nini? Ya kujiuliza. Kwa kadri mtakatifu aliye kwenye kiti cha enzi alipozifungua kurasa za kitabu na macho yake kuwatazama watu hao kwa kitambo, mtazamo wake ulizichoma nafsi zao, na kwa wakati huo huo kila neno na tendo walivyovifanya katika maisha yao vilipitishwa akilini mwao kwa wazi kama kupitishwa katika njozi yao kwa herufi ziwakazo moto. Wakatetemeka na nyuso zao zikajawa hofu. Muonekano wao wa awali walipokizunguka kiti cha enzi ulikuwa ni wa kutokujali, lakini badiliko lililoje la muonekano wao sasa. Hisia ya kuwa salama imetoweka na mahala pake kukaliwa na hofu kuu isiyotamkika. Nataka nikwambie mpendwa, Kuna mambo makubwa ambayo yani leo Bibi White ameyazungumza ambayo kifuatilia wengi wanapuuza kufanya matengenezo kwa habari ya mambo hayo, lakini watakuja kukosa mbingu mwishoni, watahuzunika sana. Laiti kama ningelijua ningefanya mambo haya, ambapo kama ningepewa muda na fursa ya kukaa duniani mara ya pili, lakini fursa itakuwa imeisha. Muda huu ni muda wa kuchukua maamuzi. Muda huu ni muda wa kuchukua hatua. Muda huu ni muda ambao kila mmoja anapaswa kumtafuta Mungu kwa namna yake mwenyewe na kujihoji kwamba nimepungua wapi niweze kufanya matengenezo. Dhambi nyingine ambayo mtumishi wa Mungu aliiona hapa, dhambi nyingine ambayo mtumishi wa Mungu hapa aliiona, huyu nabii Ellen White aliiona, ilikuwa ni dhambi ya kutokuamini. Naomba nikusomee hapa pia. Majina ya wote wanaokiri kweli yaliorodheshwa. Baadhi walikemewa kwa kutokuamini kwao na wengine kwa kuwa watumishi wazembe ama wavivu. Waliruhusu wengine kufanya kazi katika shamba la mzabibu la Bwana na kubeba majukumu mazito na ilihali wao wanasema ilihali wao wakitumika kibinafsi kwa manufaa yao wenyewe, wakitumika kibinafsi kwa manufaa yao wenyewe ya kitambo tu. Kama wangelikuza uwezo ambao walipatiwa na Mungu, wangelikuwa wabeba mizigo madhubuti, watendao kazi kwa ajili ya Bwana. Anasema hakimu, wote watahesabiwa haki kwa imani yao na kuhukumiwa kwa matendo yao. Ni dhahiri kiasi gani kupuuzia kwao kunavyoonekana, na ni wa busara kiasi gani mpango wa Mungu wa kumpatia kila mtu kazi ya kufanya kusaidia na kuwaokoa wanadamu wenzake. Kila mmoja alipaswa kudhihirisha imani iliyo hai katika familia yake na majirani zake kwa kuonesha wema kwa walio maskini, kwa kuwahurumia watesekao, kujihusisha katika kazi ya utume na kuitegemeza kazi ya Mungu kwa mapato yake. Lakini kama Merozi, laana ya Mungu ilikuwa juu yao kwa kile ambacho hawajakifanya. Walipenda kazi ile ambayo ingeiwapatia faida kubwa kiasi katika maisha haya, na huku pembeni ya majina yao katika kitabu cha waliotenda mema palikuwa na uwazi wenye kuhuzunisha. Maneno yaliyotamka kwangu kwa watu hawa yalikuwa makali. Maneno yaliyotamkwa kwa watu hawa yalikuwa ni makali. Umepimwa katika mizani nao umepungua. Umepuuzia majukumu ya kiroho kwa sababu ya kuhangaikia kwingi katika masuala ya kitambo tu. Wakati ukiwa katika nafasi ya amana, ulipaswa kuwa na nafasi ya hekima na maamuzi ya kibinafsi. Ulihitaji hii hata katika utendaji wa kazi kwa kutumia nguvu, na ulipomuondoa Mungu na utukufu wake kutoka katika shughuli zako, ulizikimbia baraka zake. Kwa hivyo wengi wamezikimbia baraka zake kwa sababu wameshamuondoa Mungu katika mioyo yao, katika akili zao, wamebaki wakiwa na mawazo yao binafsi ya kujitukuza na kujiona kwamba wao ndio wamefika. Wao ndio wamefanya nini? Wamefika. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Haya, mazungumzo mabaya. Dhambi nyingine ambayo ilikuwa ndani ya kanisa la Waadventista kwa jina ama wana matengenezo bandia, Waadventista bandia, ilikuwa ni mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya. Kwenye hii ya mazungumzo mabaya, nafikiri twende tukasome kitabu cha Testimony number 2, Shuhuda namba 2, Shuhuda namba 2, Shuhuda namba 2 ukurasa wa 100, Shuhuda ya pili ukurasa wa 100, no, yes, 186 paragrafu ya kwanza. 186 paragrafu ya kwanza. Nafikiri twende hapo.
186 paragrafu ya kwanza uitafute, na kama ingewezekana una kalamu na daftari andika, uweke nini kumbukumbu, maana mambo haya ni ya muhimu sana. Haya, anasema hivi paragrafu ya kwanza, Wakristo lazima wawe waangalifu kuhusiana na maneno yao. Kamwe wasibebe taarifa mbaya kutoka kwa mmoja na wa marafiki na kuzipeleka kwa mwingine, hasa kama wanatambua kuwa hawana umoja kati yao. Ni ukatili kudokeza na kusingizia kana kwamba unajua mambo mengi kuhusu huyu rafiki au yule rafiki ambaye wengi hawajui. Madokezo hayo yanaenda mbali na kutengeneza mivuto mibaya zaidi ya kusema kwa uwazi ukweli bila kutia chumvi. Ni madhara kiasi gani ambayo kanisa la Kristo limeumizwa kutoka katika vitu hivi. Njia isiyolindwa ya washiriki imelifanya kanisa kuwa dhaifu kama maji. Imani imesalitiwa na washiriki wa kanisa lile lile, na bado yule mtu aliyekuwa na hatia haikupanga kuumiza mtu. Anasema kupungukiwa hekima katika uchaguzi wa mada za mazungumzo kumeleta maumivu makubwa. Mazungumzo lazima yawe juu ya mambo ya kiroho na matakatifu, lakini hii imekuwa kinyume chake. Kama mahusiano na marafiki wa Kristo yanaelekezwa kuboresha akili na moyo, basi hapo patakuwa hakuna majuto baadaye, na watu wanaweza kuwakatazama nyuma mahojiano yao kwa kutojua. Lakini kama masaa ya kutumiwa katika mzaha ama mazungumzo, kama masaa ya kutumiwa katika mzaha na mazungumzo, samahani kidogo mtu wa Mungu, maana hapa mambo yamekaa vibaya kidogo. Sawa, imeipata. Nasema hivi, mahusiano ya kirafiki, anasema kama mahusiano na marafiki wa Kristo yanaelekezwa kuboresha akili za moyo, basi hapo patakuwa hakuna majuto baadaye, na watu wanaweza kuwakatazama nyuma mahojiano yao kwa kutojali, anasema kwa kutojutia. Lakini kama masaa yatatumiwa katika mzaha na mazungumzo ya bure na muda wa thamani unatumiwa kupeleka maisha na tabia za wengine, mahusiano ya kirafiki yataonyesha chanzo cha uovu na ushawishi wenu utakuwa harufu ya kifo hadi kifo. Mazungumzo mabaya, maandiko yanasema yanaharibu tabia njema. Kusoma Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 53. Sasa shida iliyopo kwa Waadventista wengi leo bandia, wana mazungumzo mabaya, unajadili dhambi za watu wengine, wao wenyewe dhambi wanazo, alafu unakuta mtu dhambi anayo kwake, hajajitathmini akafanya matengenezo, anajadili dhambi ya mwenzake. Utoe kwanza boriti lako ndio ukajadili dhambi ya mwenzako. Kwa hivyo wengi watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya hili swala. Naomba niendelee kidogo. Haya, anaendelea kusema hivi: siwezi kwa hakika kukumbuka watu wote katika kanisa lenu ambao nilionyeshwa, lakini niliona kuwa wengi walikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa kuzungumza sana karibu kwa wote na kiasi kidogo cha tafakari na maombi kwa wengi. Kuna ubinafsi mkubwa, akili imejitoa kwa nafsi na nafsi na sio kwa faida ya wengine. Nguvu ya shetani ipo juu yenu kwa kiwango kikubwa. Bado kuna nuru ya thamani miongoni mwenu, na wale ambao wanatafuta hutembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Kiburi na kupenda dunia ni mitego ambayo ni vizuizi vikubwa kiroho na kukua katika neema. Kwa hiyo badala ya kuwa na maombi mengi, badala ya kuwa na muda mwingi wa maombi, unakuwa na muda mwingi wa mazungumzo yasiyo na maana, mazungumzo ambayo yanaharibu tabia yako njema. Kwa hiyo hivi vitu unapaswa kujitenga navyo, ili kwamba uende mbinguni lazima hivi vitu ujitenge navyo. Na mimi naamini Mungu atakusaidia na utatii kile ambacho Biblia imekisema. Na Mungu atusaidie sana juu ya swala hili. Mungu atusaidie sana juu ya swala hili. Haya, anaendelea kusema hivi: wanawake wanaokiri utauwa kwa ujumla wanashindwa kufundisha akili, wanaiacha bila kuitawala kwenda inapotaka. Akili lazima itawaliwe. Unajua wengi hawajajifunza Maana ya kujitawala, yaani inatakiwa tuanze kujizoeza kutawala, yaani kutawala mwili, mwili utawale, maana wewe ndio umepewa mwili kucontrol, umepewa mwili kufanya nani yani kuonyesha njia kwamba nifanyeje leo, leo ufanye kitu gani, leo acha kitu gani, hivyo. Sasa unapoona watu wanashindwa kutawala miili yao, kutawala mahekalu ambayo Mungu anakaa ndani yao, tayari moja kwa moja wanafungulia maovu. Kwa habari ya hili swala la kuongea ongea mdomo mdomo, unakuta mtu yani maneno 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 mengi atafanya wengi waende jehanamu kwa sababu ya maneno maneno tu yasiyo na maana, yanayotia chumvi na nini. Na zamani ilikuwa ni kwa wanawake, lakini sasa hivi mpaka kwa wanaume, mpaka wanaume nao wamekuwa na mdomo mrefu. Kwa wengi wanaonesha kutokuwa na nguvu ya akili, hawajaelimisha akili kufikiri kwa sababu hawajafanya hili, wanadhani hawawezi. Tafakari ya kina ya maandiko na maombi ni lazima kwa ukuaji katika neema. Kwa hivyo lazima uwe na tafakari ya maombi. Tafakari hiyo ya maombi itakusaidia ukue katika neema, katika kumjua Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya. Na maombi ni lazima kwa ukuaji katika neema. Kwa nini hakuna uimara zaidi miongoni mwa wanawake? Ni kwa sababu uchache wa kujifunza tamaduni ya nidhamu, uchache wa tafakari na kuakisi, kuiacha akili katika hali ya kutoshughulishwa ama kuithibiti akili kwa kuiadhibisha isikae bure, kuipalilia. Wanategemea juu ya wengine kufanya kazi yao ya akili, kupanga, kufikiri na kukumbuka kwa ajili yao, na hivyo wanaendelea zaidi na zaidi kuifanya akili isiwe na ufanisi. Baadhi wanahitaji kujifunza, kuifunza akili kwa kufanyia mazoezi, wailazimisha akili kufikiri. Wanawake wengi hawataki kulazimisha akili yao kufikiri. Lazima tufikie hatua ya kulazimisha akili kufikiri. Kufikiri nini? Kufikiri mambo matakatifu. Kufikiri mambo matakatifu. Ukilazimisha akili yako kukaa na tafakari na kufikiri mambo mbalimbali ambayo yanampendeza Mungu, inakuwa ni sawa na inakuwa ni safi kuliko ni kuizoeza akili kukaa tu bila kazi yoyote, kukaa tu bila jukumu lolote lile ambalo unakuta ni linaweza likakutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine katika maisha ya kiroho. Kwa hivyo lazima akili yako uizoeze kukua, lazima akili yako izoeze kusoma, na siku ya kwanza soma hata sura moja, ama siku ya kwanza soma hata nusu sura, baadaye usome sura nzima, baadaye usome sura mbili, baadaye tatu, baadaye nne, mpaka utafika hatua kusoma Biblia nzima utaisoma, na utasoma hatua kwa hatua, na kile ambacho utakisoma utasaidia wengine. Kwa hiyo ni kwa namna gani na ni kwa jinsi gani mambo haya yana umuhimu kuliko kushinda unapiga mdomo, bora upate muda wa kujifunza. Kuliko kushinda unapiga mdomo, bora uende ukaombe. Nenda kichakani ufanye maombi binafsi, utakuwa umefanya kazi kubwa sana kuliko mtu ambaye amekaa tu bila kazi yoyote. Wakati wanaomtegemea mtu fulani kufikiri kwa ajili yao kutatua magumu yao, wakikataa kuishughulisha akili kwa tafakari, kutokuwa na uwezo wa kukumbuka, basi kuangalia mbele dunia ndani ya kanisa na kutofautisha kutaendelea. Juhudi lazima ifanywe na kila mmoja kuelimisha akili. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa aielimishe akili yake. Kila mmoja atakiwa aelimishe nini? Akili yake. Na kila mmoja atakapoelimisha akili yake moja kwa moja ndio tutaona matunda. Mtu aliyekuwa anaongea ongea sana atabadilika. Mtu aliyekuwa na kwenye mambo ya starehe ataacha. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa pale ambapo tutaielimisha akili yetu katika mambo ya kiroho kuliko mambo ya kimwili. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na Mungu atusaidie katika swala hili kwamba tuweze kulifanyia matengenezo. Tuweze kulifanyia matengenezo. Shuhuda ya pili, ukurasa wa 189, paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: sababu iliyo vigumu. Tuanzie hapa. Nilionyeshwa kuwa kupenda dunia kwa kiasi kikubwa kumemfungia Yesu kutoka kanisani. Mungu anataka mabadiliko, kusalimisha yote kwake, isipokuwa akili ielimishwe kwa kukaa juu ya mandhari ya kidini ama kiroho. Itakuwa duni ama dhaifu katika mwelekeo huu, lakini wakati inakaa juu ya shughuli za kidunia itakuwa na nguvu.
Maana kwa mwelekeo huu imefundishwa na imejiimarisha kwa kuzoezwa. Sababu iliyo vigumu kwa wanawake na wanaume kuishi maisha ya kidini ni kwa sababu hawazoezi akili katika utauwa. Hiyo ni sababu inayofanya wengi wasikue katika maisha ya kiroho. Hawajaizoeza akili yao katika utauwa. Imefundishwa kutenda katika uelekeo ukinzani, isipokuwa akili izoezwe katika kupata ufahamu wa kiroho na katika kutafuta kuelewa siri ya utauwa. Haiwezi kuthamini vitu vya milele kwa sababu haina uzoefu katika uelekeo huo. Hii ni sababu kwa nini karibu wote wanaochukulia kuwa ni mpango mgumu kumtumikia Bwana. Wakati moyo unapokuwa umegawanywa, ukikaa zaidi juu ya vitu vya dunia na kidogo juu ya vitu vya Mungu, hapo hapata kuwa na ongezeko maalum la nguvu ya kiroho. Maisha ya kidunia yanadai sehemu kubwa ya akili, yanasema yakiita utendaji wa nguvu zake. Kwa hiyo katika uelekeo huu kuna nguvu na uwezo wa kukataa zaidi na zaidi nia na mapenzi, wakati kidogo kidogo kinatunzwa kitolewe kwa Mungu. Haiwezekani kwa roho kunawiri wakati maombi sio zoezi la muhimu la akili. Maombi ya familia au ya jamii pekee hayatoshi. Maombi ya familia au ya jamii pekee hayatoshi. Maombi ya siri ni muhimu sana. Katika faragha, roho inaanikwa wazi kwa jicho la uchunguzi na Mungu na la Mungu, na kila nia inapekuliwa, inachunguzwa. Ni ya thamani jinsi gani maombi ya siri. Roho inawasiliana na Mungu. Ombi la siri lisikiwe tu na Mungu msikia maombi. Hakuna sikio dadisi linatakiwa kupokea mzigo wa maombi kama hayo. Nabii anasema kwamba hakuna anasema hakuna sikio ambalo linatakiwa lisikie maombi kama hayo isipokuwa Mungu pekee ndiye anatakiwa asikie maombi kama hayo. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba maombi ya siri ni ya muhimu ili kukuza roho yako. Maombi ya siri yatakuza roho yako. Maombi ya siri yatakutoa hatua moja kupeleka sehemu nyingine katika maisha ya kiroho. Haya. Anaendelea kusema hivi, maombi ya siri yatamfikia Mungu. Ombi la faragha mara kwa mara linapotoshwa na madhumuni yake kupotezwa kwa maombi ya sauti ya juu badala ya utulivu, tumaini la kimya la imani na imani katika Mungu. Roho inazamishwa chini, sauti nyenyekevu, sauti inapandishwa katika kiwango cha juu na msisimko unaendekezwa, na ombi la faragha linapoteza utulivu wake na mvuto mtakatifu. Kuna tufani ya hisia, tufani ya maneno inayofanya isiwezekane kutambua sauti tulivu, sauti ndogo ambayo huongea na roho wakati imeshiriki faragha yake. Ibada ya moyoni ya kweli. Ombi la siri likifanyika kwa usahihi na manufaa mazuri makubwa, lakini ombi linalofanywa wazi kwa familia yote na majirani sio ombi la faragha, hata kama litafikiriwa hivyo, na nguvu ya kimbingu haipokelewi nzuri na endelevu itakuwa na matokeo yanayotoka kutoka kwa yeye aonaye sirini, ambaye sikio lake lipo wazi. Sikio lake lipo wazi kujibu maombi linalokuja kutoka moyoni kwa utulivu, imani sahihi ishikwayo na Roho, kuwasiliana na Mungu na kukusanya kwake miali ya mwanga wa kimbingu, kuimarisha na kuitegemeza, kustahimili mapambano ya shetani. Mungu ni muhimili wa nguvu yetu. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kupiga hatua katika maisha yetu ya kila siku, lazima tuwe na maombi mengi, hasa maombi ya siri yatatufanya tuondokane na dhambi hizi na maovu haya, kuliko kushinda naongea ongea sana. Bora uwe na maombi, uwe na maombi, ule muda unaotumia kuongea sana bora ukafanya maombi. Anasema tufikie hatua ya kuongea kidogo, alafu maombi yawe mengi. Maombi yakiwa mengi, tutegemei kuona maovu haya yakifanyika kwa watu wa Mungu, tutegemei. Kwa hiyo ambacho nataka niwaambie ni kipi? Ni hiki hapa kwamba tunaitwa kufanya matengenezo, maana uasi umeingia karibia kila kanisa. Ukiingia SDA kuna matengenezo, kuna Waadventista bandia. Ukiingia kwa wana matengenezo kuna matengenezo bandia. Kwa shetani ameingia karibia kila sehemu. Ndio maana kichwa cha somo nimekipa jina linalosema dhambi zitakazofanya wasabato bandia Na wana matengenezo bandia wasiende mbinguni, ama dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende wapi? Mbinguni. Hicho ndicho ambacho nimetaka nikiweke wazi kwa kanisa la Mungu, ama kwa watu wa Mungu ambao wanajidai kwamba ni washika sheria 10 ikiwemo na Sabato. Kujidai kushika sheria na Sabato hakutakufanya kwenda mbinguni. Je, unaitenda? Je, unaitendea kazi sheria? Je, unaitii? Ni mtendaji wa sheria? Kwa hiyo hizo ndizo dhambi ambazo zitafanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende mbinguni kama tulivyosoma. Tumia kitabu cha Maandiko ya Awali sura ya 64 ukurasa wa 266 mpaka 268. Nimekusomea Shuhuda ya 5 ukurasa wa 278 paragrafu ya pili. Nimesoma pia 4T, yani Shuhuda ya 4 ukurasa wa 386 paragrafu ya pili. Nimekusomea Korinto wa kwanza 15:33. Nimekusomea Shuhuda ya pili ukurasa wa 186 paragrafu ya kwanza, Shuhuda ya pili ukurasa wa 187 paragrafu ya kwanza na 187 paragrafu ya tatu. Lakini pia nimekusomea na 189 paragrafu ya pili, Shuhuda ya pili. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nimetaka leo niyaweke wazi kwa kanisa la Mungu ili kama muweze kuelewa. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie ni katika jina la Yesu. Amina. Tupige magoti tuombe. Lakini kabla tujaomba, wewe mtazamaji na msikilizaji usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa kweli Mungu aendelee kukubariki sana na akuzidishie kwa kadiri ya kile ambacho unahitaji. Tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako ambao umeuonesha kwetu. Umetupatia uzima, umetupatia uhai, umetupatia pumzi. Hata sasa umetusaidia, jina lako liweze kutukuzwa. Pamoja na hayo Baba, somo hili msikilizaji aliyelifuatilia na mtazamaji ambaye amekuwa akinifuatilia hatua kwa hatua, naomba Yesu likapate kuwa msaada mkubwa katika maisha yake na maisha yetu sote. Dhambi hizi ambazo zimezungumziwa hapa, tumezisoma, ambazo zitafanya wana matengenezo na Wasabato bandia wasiende mbinguni. Yesu, tunahitaji hizi dhambi utusaidie tusiweze nasi kuwa miongoni mwa wafanya dhambi za namna hii. Tuweze kujua hitaji letu kubwa ni nini katika nyakati za mwisho. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Tunaamini hujaliacha kanisa lako na hujawaacha watu wako. Endelea kufanya kazi katika maisha yetu. Endelea kufanya kazi katika mienendo yetu ili kwamba tuweze kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba Yesu tusaidie. Tunaomba Yesu tuhurumie. Ni katika jina lako tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Kanisa Saa 11.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta.
Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.